Waziri, najua tuko na haraka, lakini uniruhusu tu niseme kitu moja juu wewe na mimi saa zingine tunakuwa na unnecessary attacks. Waziri, wewe ni mtu unafanya kazi. Waziri, unajua security ya hii nchi. Waziri, unajua mahali tunaenda. Usianze kukua distracted. Nimeanza kusikia busy bodies, watu hawana kazi, watu hawana accountability ya hii nchi, wakianza kukusumbua, sijui unafanya nini, sijui unafanya nini. Mimi nataka kukuomba hivi ukiwa my boss, busy bodies tuachane nao. Sisi kazi yetu ni kufanyia hawa watu kazi, kuensure hawa watu wako na security. Busy bodies ni kutu distract tu, tusifikirie juu ya security, juu hao hawana responsibility, hawana accountability. Kazi yao ni mdomo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Waziri, mimi nakuomba na tutasimama na wewe tukiwa nyuma yako, ukae ngumu. Ile kazi umepewa na rais tufanye. Kama ni kunyorosha watu tunyoroshe, walie walie. Juu hiyo ndio ile kazi tumepewa na rais, na tutakuwa accountable kwa hawa wananchi na kwa Mungu kama tutawa let down. Sasa busy bodies, nataka kuwapea warning. Sisi hatuna saa yenu, hatuna saa ya kuwaste. Sisi tuko na saa ya kupeana security na tuko na saa ya kuwa answerable to Kenyan people. Andũ a Limuru mũrĩega? Ũguo nĩguo mũgeithũkaga ageni. Mũrĩega andũ a Limuru? Mũrĩega andũ a Limuru? Ĩni nĩguo tũtigagĩcambe. Waziri, nasema you are most welcome. Nafikiria because we have tuko na tight program, nitakuwa mfupi. Na pendelea vile Mheshimiwa Kasarani alianza kwa kutoa kama kanisa. Hata mimi nitaanza hapo. Niseme mimi ni mfuasi wa Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi hiyo ndio nafuata, ndiye nafanyiaga kazi, naanzaga usiku, asubuhi, jioni, nafanyia yeye. Hata nikipimwa damu ni yeye. Ndio tusikuwe na doubts tukitoka hapa. Ya pili, ni shukuru Mheshimiwa Mwathi juu kweli umefanya miezi 5 ukiwa chairman wetu wa Security Committee, na tumeona vile umetusaidia bunge kwa zile challenges tumekuwa nazo. Saa zingine tunaenda kunyoroshwa huko, unatusaidia. Na nataka kusema kwa wananchi wa Limuru, ndũĩ ĩragwo yarĩ iria rĩrĩa yakua, ithe tiguo ĩragwo, mũtikareke ĩgĩkue mũkoigaga ĩ iria. In 5 months huyu mheshimiwa wenu amewatetea. Hii nimesikia ukisema hapa, umesema topographical error hapa. Hii police station iko vitu mbili yenye haitafanyika hapa. Nimesikia iko grabbed, mwa grabber tukitoka hapa akuwe ameondoka. Juu tuko na waziri wa security hapa. Waziri, najua ukikuja hapa utaamulisha grabber tuende na yeye akifungiwa. Juu hii ni mali ya serikali. Ya pili, typographical error mheshimiwa. Hii project haijapewa 15 million. Hii ni ya 30 million, si 15 million. Na already tumeleta half kwa DCC. Najua Ndeiya tuko na ingine mheshimiwa, umeitisha pia hiyo, na hiyo imepewa 30 million. Na zile police post zingine zako mbili, kila police post imepewa 15 million in 5 months. Alafu muanze kusema huyo ndio mnataka kupeleka nyumbani.